Kumheshimu mkeo na kumtunza. Wanaume wengi hawatunzi wake zao. Wamama wengi wanajitunza. Ukiwaangalia wamama wamependeza, nguo wamejishonea, hawajashonewa. Wanajinunulia simu, wanajinunulia nguo, nguo za ndani. Yaani mwanamke asipojihudumia ananuka. Mwanamke asipoamua kujiweka vizuri anachakaa. Sasa wako wanawake ambao hawana uwezo huo, hana kazi, hafanyi kazi, hana kibarua, kila kitu anategemea kwa mume, alafu mume atunzi. Mkeo unayemuona hafai huko nje, kuna watu wanammezea mate, wanasema da, ningempata yule. We Mungu kakupa umtunzi. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Usione mvivu kumtunza mkeo, ni fahari. Mkeo akipendeza anatembea na jina lako. Huyu mke wangu kila anakoenda haendi na jina lake, haendi na jina langu mimi. Akienda mahali anasema nimemwona yule, yule ndio mke wa MITIMINGI. Wanaweza hata wasiseme jina lake, watasema tu yule ndo mke wa MITIMINGI. Kila atakako kanyaga ataenda na jina langu. Sasa mtu anayetembea na jina lako unataka alibebeje hilo jina lako? Alipelekaje mbele huko jina lako? Amechakaa. Mtunze, mpendezeshe. Mwanamke anahitaji kupendezeshwa, sio kupendeza. Akipendeza maana yake amejigharamia, ndio maana akapendeza. Akipendezeshwa maana yake kupendezeshwa kule kuna mtu aliyetoa shekeli yake kumfanya mkewe nywele zake ziwe safi, aende saluni. Hata wewe unajivunia unasema ile rasta ni mimi nimeweka, ile wigi ni mimi nimeweka, ile gauni ni mimi nimenunua. Wewe unajivunia nini? Mwanamke anajinunulia mpaka nguo za ndani ni yeye mwenyewe, mume hana habari. Kuna watu kule nje wanatamani huyo ndo angekuwa mkewe, lakini neema hiyo umepewa wewe. Namalizia kwa ushuhuda huu wa mwanaume ambao nataka umpe somo mwanaume aliyeko hapa na huyu mwanaume anayenisikiliza na kunitazama kwenye TV. Huyu mwanaume alikuwa hamjali mke wake kabisa. Mama huyu alikuwa ukimwangalia kwa haraka haraka ana shape nzuri, ana figa nzuri, ila hana tu matunzo. Yaani kuna mtu ukimwangalia unauona ule uzuri, unaona tu kinamisi hapa matunzo. Na yule bwana alikuwa hana mke. Yaani huyo mwanaume ameoa. Sasa kuna bwana mwingine alikuwa anapita pale mtaani hana mke. Anasema huyu jamaa akapata mke mzuri, mbona hamtunzi? Mama amechuja. Yaani mwanamke anaonekana amekosa tu matunzo, lakini ana uzuri wa asili. Ungeongezewa na matunzo huyu angekuwa super. Mume ajali. Mwanamke alikuwa anamaliza miezi 6 hata vocha ya 1000 kwenye simu hamna. Mwanaume ana misimu mitatu yote smartphone. Tigo smartphone ya kwake, Airtel smartphone ya kwake, Voda alafu mkewe kitochi. Sasa kwa nini usichukue hilo smartphone moja ukampa mkeo ukabaki hata na mbili? Mi smartphone yote anatembea nao mpaka utafikia anahitaji begi la kubebea simu, na mkewe hana simu, ana kitochi. Sasa yule mwanaume akawa anapita kila siku anamwangalia mama anakaa nje pale, nje ya barabara. Nyumba yao iko nje tu na haina fence. Sasa mwanamke mbona ni mzuri lakini kamisi tu matunzo huyu. Kila siku anapita pale anawaza hilo wazo. Akaanza kumtamani. Sasa huyu angekuwa mke wangu huyu, sema ningelinga hapa duniani. Lakini sasa ni bahati mbaya ni mke wa mtu. Sasa akaendelea kupita pita pale, siku moja akajitusa. Akasimama, akamsalimia. Shemeji, habari? Sasa yule mwanamke akashtuka. Shemeji? Mbona mimi simjui huyu? Sasa tu basi umeshasalimiwa, wewe sasa nyamaza kimya. Akaitikia tu nzuri. Akapita, hawajambo huko. Nani huyu? Hawajambo. Basi bwana akaondoka. Alipokuwa anarudi kila kitu lazima apite pale achungulie. Akimkuta tu yuko nje anasimama. Shemeji, habari za kushinda? Zatoka asubuhi. Naona unapunga punga upepo shemeji. Huyu mama ajua huyu nani kila siku ananiita shemeji? Anasema nzuri. Bwana anapita. Kumbe ana lake jambo. Kila siku akawa anapita shemeji, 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 shemeji. Siku moja akapita akasema, shemeji, nilikuwa naomba nikuagizie Mimi kazini kwangu ni pale. Sasa hawa walinzi wangu kuna wakati huwa wanatoroka. Mimi nadhani wako kwenye lindo, kumbe katoroka. Sasa nilikuwa naomba unipe namba yako ya simu ili napo wakati mwingine nakupigia unanichungulizia kama yupo au ametoroka. Alafu najua kama ametoroka nifanyeje. Sasa shemeji akaona tu kuchungulia tu. Sema haya, andika. Akaandika pale 07 ngapi ngapi ngapi, akampa namba akaondoka. Kesho yake akashangaa yule mama, message inaingia. Kuangalia hivi, umetumiwa salio la shilingi 10,000 muda wa maongezi. Ha! Nani kanitumia hii? Akaipiga ile namba. We nani umenitumia ile? Akasema ni mimi shemeji. Nimekutumia hiyo kama ukitaka kunijibu kwamba mlinzi yupo au hayupo, uwe na vocha. Hiyo ni vocha. Sasa basi akachukua. Baada ya muda si mrefu, kila siku anapita pale shemeji, shemeji. Siku moja dada yule akaona mara ghafla message imeingia, kuiangalia hivi, Tigo Pesa. Kuifungua 50,000. Ha, akamtumia message, mbona umenitumia hela hii, umepotea namba? Akasema hapana shemeji, kwa sababu nimeona na kusumbuaga sumbuaga ile sijui kumchungulia mlinzi nini, nikaona si vizuri kama mwanadamu nionyeshe moyo wa shukrani kwa utayari wako wa kunisaidia, maana umenisaidia hata kuniokolea kampuni yangu. Hiyo ni shukrani tu shemeji. Lakini hapana shemeji, mimi naomba usifanye hivyo, naomba tu nairudisha. Usirudishe. Kesho na kesho kutwa laki. Shemeji, naona basi nimeona nywele zimevurugika vurugika, nimekutumia hiyo 100,000, angalau uende saluni shemeji. Ha! 100,000. Shemeji hajawahi kwenda saluni kabisa toka ameolewa. Leo anapewa laki ya kwenda saluni. Hajakaa sawa, mara akatumiwa hela, naambia sasa shemeji, naona sijui umekaa kaa ovyo, basi ako kanunua hata kasimu kengine, kasimu kako naona kanatia huruma. Katafuta simu nzuri shemeji. Na ngoja niwaambie wanaume, kinachomteka mwanamke yeyote, kinachomteka mwanamke yoyote, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe ni mke wa aposto, awe ni mke wa padri, ni vitu vitatu: love, care, concern. Hii ndio sumu ya mwanamke. Mwanamke akipewa the maximum love, hata kama alikuwa ni mgumu, anaanza kulainika. Yule nane kwenye TV anasema hakuna mkate mgumu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na hasa chai ya rangi, utayeyuka tu. Mwanamke anahitaji love, care, concern. Full stop. Hiyo ndo sumu ya mwanamke. Mwanamke anahitaji kupendwa, apate mtu atakayemuonyesha I really love you, sio kwa maneno, kwa matendo. Mwanamke anahitaji apate mtu ambaye atamuonyesha care, kumjali, anahitaji nini, anataka nini, feelings zake, anaumizwa na nini, concern, nini kinachomfanya akose raha, nini kinachomfanya afurahi ili aendelee kumfurahisha zaidi. Inaitwa LCC, love, care and concern. Basi. Na ndicho ambacho alikuwa anafanya yule mwanaume. Hakutanguliza mapenzi kumtaka. Kwa mimi nakutaka. Ukiona mwanaume anakuja sema, oh mimi nakupenda nini? Hamna kitu. Wale watongozaji wanajua akienda kumtongoza mtu anayemtaka hasa mgumu, hamwanzii kwamba mimi nakupenda. Anatanguliza hii LCC, love, care, concern. Unaumwa, ulisema unaumwa kichwa. Pole sana, I say. I say. Baada ya saa moja anapiga simu. Sasa shemeji, vipi hali ya kichwa? Kimepona? Umemeza dawa? Hapana, sijameza. Hapana shemeji, huwezi kukaa bila kumeza dawa. Meza dawa. That is the concern. Meza dawa shemeji. Umekula? Hapana sijala. Si kula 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 kula. Huwezi kukaa bila hizo dawa unatumia, lazima ule. That is the concern. Umeenda hospitali? Sijaenda, najisikia. Ngoja nakupitia basi sasa hivi nakupa lift, nitakudrop hapo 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 hospitali. That is care. Care, love, care and concern. Yule mama alipoanza kuonyeshwa vitu ambavyo hajawahi kuonyeshwa na mumewe, Na ukumbuke kwamba hawa ni watu ambao hawajaokoka. Kuna nini kinawafunga? Mama akaanza kulainika mara kwa mara, automatic mawazo yakaanza kwenda kwa yule shemeji. Mbona leo hajapita? Alikuwa anakaa kwa bahati mbaya, lakini siku hizi anakaa kwa makusudi. Huyu anapitaga saa mbili saa mbili huyu. Hata kama alikuwa anaoshea vyombo nje, anavirudisha mbele pale, aoshe huku shemeji akipita amuone. Kwa sababu shemeji anamsifia, umependeza. Waume hawasifii wake zao, hata mke ajipendezeshe namna gani, hawezi kusikia mke wake, mume wake anamwambia umependeza, uko vizuri, umetokelezea. Lakini shemeji akipita anamwambia, shemeji umependeza, shemeji nywele zako, hey, shemeji hiyo nguo ulivyovaa na figa yako ilivyokaa, da, nisiseme mengi shemeji, nimwachie kakaangu. Kaka mwenyewe ndo asemi. Au ukimpa chakula, shemeji chakula ulichopika, yani utafikiri mpishi wa Kempinski jamani. Lakini mume hajawahi shukuru hata siku moja kwa chakula kizuri, hajawahi sema. Lakini shemeji anasema. Yule mama alilainishwa. Baada ya muda mrefu wakaanza mahusiano. Wakajikuta wameanza mahusiano ya taratibu taratibu taratibu. Sasa yule mwanaume akaja akamwambia, bwana sikiliza, mimi sitaki nikuharibie maisha. Yaani mimi sitaki nikuibe eti tunaenda na wewe guest alafu unaiba, mara unarudi kwa mume wako, mara tunaenda. Sasa huyu mwanaume hakupendi. Unajua wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri, ukutakiwa kukaa na mume kama huyu anayekuchezea. Huyu mume anaonekana ana wanawake huko nje, ndio hela zake zinaishia huko, akutunzi wewe. Mimi sitaki kukuchezea na sitaki sex na wewe. Sitaki sex. Ila mimi nataka nikufanyie kitu ambacho kitakusaidia wewe. Akaambia mimi sasa nataka nikutoroshe. Wewe nisikilize. Mimi mtoto wa mjini, mimi mwanaume. Niachie hiyo kazi mimi na utakuwa salama. Nataka tu uniambie kama umenipenda. Hiyo ndo key. Kama umenipenda basi, mengine niachie. Mimi nakupenda lakini sasa achana na lakini. Kwa kifupi akamtorosha, akamwambia bwana ingia kwenye gari twende. Weka funguo kwa jirani. Akapeleka funguo kwa jirani, akaondoka, akaingia kwenye gari, wakaondoka. Wakaenda kusikojulikana. Mume aliporudi anaona giza saa hizi, huyu kaenda wapi? Anauliza uliza, akaenda kwa jirani. Jirani akamwambia aliondoka hapa toka mchana, aliacha tu funguo kusema, anaenda akasema tu naomba niache funguo hapa, mume wangu anaweza akawahi kurudi. Basi mume wake akasubiri, akaona mpaka saa 4, saa 5, saa 6, akaanza kupigia watu simu, ndugu zake, hamna anayemjua yuko wapi. Akaamua kwenda polisi. Huyu mtu ameonekana ameondoka, hatujui kama ni ajali, amepatwa na ametekwa na majambazi. Siku ikapita, siku tatu anamtafuta hapatikani, wiki, kila mahali hakuna mahali anajua yuko wapi. Ameuawa, amefanya nini? Baada ya wiki ndio mwanaume akapata message kutoka kwenye namba isiyojulikana. Akamwambia usinitafute, usinitafute, niko hai, niko salama na niko kwenye mikono salama. Usinitafute wala usihangaike na mimi, endelea na maisha yako. Mwanaume hakuamini, akapeleka hiyo message polisi, akasema basi huyu hajafa, huyu hana tatizo, kwa hiyo haya ni mambo ya kifamilia, mkamalize huko. Kwa hiyo dada yule alipotea kwa mtindo huo. Ikapita miezi, hakuna anayejua yuko wapi. Wamepiga hiyo simu, wameitafuta hiyo simu, wametrace hiyo simu, hakuna mafanikio. Baada ya miezi kadhaa, dada alikuwa amefichwa chimbo. Maana mwanaume alisema nataka nimweke chimbo, yani siku akija kutoka nje litoke toto, yani toto lililopikwa, atoke mwanamke mwenye hadhi zake. Miezi kadhaa anamlisha vizuri, anamnywesha vizuri, anamnunulia mavazi. Dada alinawili, alipendeza, sio yule. Alimpeleka saluni za kimataifa, alisuka manywele ya ajabu. Siku moja akatoka akasema, sasa leo ni shopping yetu mimi na wewe, nakuleteaga leo ndio tunatoka na wewe nje. Wakatoka nje. Alafu akapita mahali ambako mume wake huwa anashindaga. Akasema wewe huu mtaa hapo mimi nataka kupita. Na akapita mahali ambako mume wake anashinda, akasimamisha, usisimamishe mume wangu yule yule, mume wangu yule. Akasema ehe, wewe nyamaza.
Wala usiogope. Bwana atatuona, atatuona, itakuwa mbaya. Kama wewe niachie mimi hiyo kazi. Akasimamisha gari akaenda pale mume wake alikokuwa amekaa hicho kijiweni, akasimamisha gari pale. Alafu akabonyeza kioo, kioo kikashuka. Watu wote waliokaa pale kijiweni wakachungulia, na wewe mume akachungulia. Akaona mtu kama maana huwezi kusema yule mke wangu. Utaanzia wapi? Mke wako anakuwa mzuri kama yule. Akaona mtu kama mke. Inaweza akawa ni dada yake au ndugu yake, ila wamefanana fulani fulani. Alafu yule mwanaume akasema teremka, anamwambia yule mwanamke teremka. Hapana, mwanamke anaogopa, anamwambia teremka. Yule mwanamke akateremka kwa uoga, akamwambia sasa maongezi yote niachie mimi, wewe usiongee chochote. Akateremka. Alafu yule mwanaume naye akashuka. Yule mwanaume pale akasimama, mwenye mke akasogea. Akasogea yule mwanamke akamwambia, wewe sio fulani? Akamwambia ni mimi. Akamwambia wewe nimekuambia usiseme chochote, nyamaza. Akamfuata yule mwanaume, yule mwanaume akamfuata mume, anamwambia unamjua huyu? Akasema ndio, mke wangu. Akamwambia alikuwa mkeo, huyu sio mke wako tena, kwa sababu ulishindwa kumtunza. Unamuonaje wewe, ulimwacha hivi? Sasa wewe kumbe ndio uliyefanya unaiba wake za watu, ngoja tuwapigie polisi. Akamwambia hata usihangaike na polisi, sababu utamaliza vocha bure tu. Ngoja nikwambie mambo mawili, uchague moja. Akamwambia nakupa vitu viwili, chagua kimoja wapo. Huyu mwanamke mimi nitaondoka naye leo hii, hatarudi kwako na hatakuwa mke wako tena, na mimi nitakupa shilingi milioni 10. Tukitoka hapa tunaenda na wewe benki na draw milioni 10 nakupa. Kama utaenda kuolea mke mwingine, kama utaanzishia mradi, itakuwa yako, ila mke ni wangu, hatakuwa mkeo tena. Hiyo ni option ya kwanza kama utaitaka. Kama hutaki hiyo, iko namba 2. Na ya pili ni hii, mimi nitaondoka na mke bila senti. Kama unataka kwenda polisi, nenda. Ukitaka kwenda Umoja wa Mataifa, nenda. Ukitaka kwenda kokote unakotaka kwenda kushtaki, nenda, ila huyu mke hatakuja mikononi mwako tena. Sasa unachagua namba 1 au namba 2. Mwanaume mwenyewe ni mtu wa michepuko. Hapo tayari miezi kadhaa tayari kashavuta kitu ndani. Akaona sasa hata nikisema nimchukue huyu ndo nishaambiwa simpati. Nikikataa hiyo mshiko nao ndo unaenda. Akaambia bwana, namba 1. Nipe moja. Akaambia kama namba 1 ingia kwenye gari. Kwa hiyo akaingia kwenye gari mpaka benki. Jamaa akapanga foleni, akatoa mzigo wote. Akaambia ita taxi, mzigo wako ndio huu. Kwa hiyo kwa sasa hivi maadamu umekubali option hii, hata ukitukuta barabarani hatutaki hata kutupungia mkono. Tuangalie tu kwa mbali ukiendelea na shughuli zako. Usitufuatilie. Na ukichukua hela hii alafu ukajifanya kwenda sijui kikao cha ukoo, sijui polisi, hivyo vyote utakavyofanya ni wewe ndio vitakutokea puani. Nakupa hiyo warning kabisa. Chukua mzigo, safari njema. Na sisi tunaondoka kama ifuatavyo. Mwanaume, kama haumtunzi mkeo, kuna shemeji. Shemeji yupo. Na shemeji anao uwezo wa kumpendezesha mkeo, wa kumnunulia simu, wa kumfanya asmile, wa kumfanya ajisikie na yeye ni mwanamke miongoni mwa wanawake. Umepewa kitu cha thamani, kitunze. Mungu awabariki.